Na asubuhi ya Ijumaa, wananchi wenye hamaki walimpiga na kumtoa uhai Masten Wanjala, mshukiwa wa mauaji ya angalau watoto 13 sehemu tofauti nchini. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 20 yamkini alipatikana na wakazi wenye hamaki karibu na nyumbani kwao Bungoma, waliomvamia kwa masumbwi, rungu na mawe bila huruma. Wanjala alitoroka korokoroni katika kituo cha polisi cha barabara ya Jogoo jijini Nairobi usiku wa kuamkia Jumatano na alikuwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano, kupatikana kwake Bungoma kukiwashangaza wengi. Wanjala alikuwa amekiri kuwateka nyara na kuwaua angalau watoto 13 katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos na Bungoma baada ya kutiwa mbaroni mwezi Julai mwaka huu kaunti ya Kajiado. Huku haya yakijiri, maafisa waliotiwa nguvuni kwa madai ya kumsaidia Masten kutoroka wameachiliwa huru kwa dhamana. Hakimu Jane Kamau aliwachilia maafisa hao ambao ni Philip Mbithi, Boniface Mutuma na Precious Mwende kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja na kuwaamuru kuripoti kwa afisa wa upelelezi kila siku kwa siku 7 zijazo.